Jua. Tunaendelea na somo letu la magonjwa ya kuku. Leo tunachambua kwa kina ugonjwa wa homa ya matumbo kwa kuku, flu typhoid. Masomo haya kama umekuwa mfuatiliaji toka mwanzo hadi sasa, kuna kitu utakuwa umekiongeza katika ufahamu wako kuhusu magonjwa ya kuku yalivyo na dalili zake. Hii itakuwa msaada kwako kuchukua hatua za mapema kutibu kuku wako kuliko mtu asiyejua kabisa. Kabla ya kuendelea na somo, hakikisha una share somo letu ili liwafikie watu wengi zaidi na ambao hawajajiunga na peji yetu. Hakikisha unaingia katika YouTube Kata Kuku Farms. Tuanze. Homa ya matumbo, flu typhoid. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria waitwao Salmonella gallinarum. Ugonjwa huu hushambulia zaidi vifaranga wakiwa na siku 1 hadi 7, na pia hushambulia ya kuku wakubwa, huweza kusababisha vifo kwa asilimia 50. Jinsi ugonjwa unavyoenea. Namba 1, huenea kwa kupitia ndege wengine kama vile kunguru, bata, njiwa na kuendelea. Namba 2, kupitia wanyama. Namba 3, huenea kupitia nzi. Namba 4, huenea kutoka kwenye kinyesi cha kuku wagonjwa kudonolewa na kuku wazima. Namba 5, chakula, maji na malanda yenye vimelea vya magonjwa vinaweza kueneza huu ugonjwa. Namba 6, kuku anayetaga anaweza kusambaza kupitia mayai yake na vifaranga vikatotolewa vikiwa na huu ugonjwa. Dalili za ugonjwa wa matumbo typhoid. Namba 1, kuku kuharisha muharo wa njano. Lakini namba 2, upanga wa jogoo upauka kutokana na upungufu wa damu. Namba 3, kuku wanaopona huendelea kusambaza vimelea vinavyosababisha ugonjwa. Namba 4, kinyesi kuganda nyuma hasa kwa vifaranga wadogo. Na namba 5, manyoya ya kuku husimama. Namba 6, kuku kuzubaa, kuvimba viungo vya miguu kama magoti na kuchechemea. Namba 7, kuku kukosa hamu ya kula. Namba 8, kuku kupunguza kutaga na huweza kutaga yai lenye gamba laini. Kinga ya typhoid. Kinga ya typhoid. Kuzika au kuchoma moto mizoga na masalia ya kuku waliokufa kwa ugonjwa. Usitumie mayai ya kuku wagonjwa kuangulia vifaranga. Usafi wa mazingira ya kuku na mazingira yake inayoishi kuepusha vimelea kuishi humo. Biosecurity ni muhimu ili kuepusha kuleta vimelea vya magonjwa katika banda lako. Tuende katika tiba ya typhoid. Tumia dawa zinazoshauriwa na wataalamu kama vile OTC20, Amprolium, Vitacox na kuendelea. Watibu kuku wako kwa dawa za asili. Wengi wananiuliza kuhusu dawa za asili ni zipi? Somo lake litakuja baada ya kumaliza kuelekeza magonjwa yote, kwa hiyo kuwa mfuatiliaji tu wa hii peji ujifunze vyote. Somo lijalo tutaeleza ugonjwa wa kipindupindu cha kuku, flu cholera. Asante, na imeandaliwa na Mr. Kata Kuku Farms 0686026325. Yeah. 0686026325. Hongera sana na imani sasa umeshajua. Lakini hapo unapoona ni dalili za magonjwa haya nje na ndani. Kama unavyoona namba 1 pale, upanga umekuwa mweupe, kinyesi kimeganda nyuma. Ukimchinja kuku huyo kumwangalia katika maini yake yatakuwa yameanza kuharibika na mwisho yameharibika, na katikati ya maini patakuwa pana kauvimbe. Lakini pia ukiangalia katika maini hayo utaona yamebadilika rangi na kuwa kama rangi nyeupe, kinyesi uganda nyuma. Kinyesi chao huwa njano nyeupe kimechanganyika. Maini kama unavyoyaona hapo, hayo ndio yameharibika. Hayo ndo maini yenyewe yalivyoharibika.
Basi niwashukuru sana na asanteni kwa kufuatilia Mr. Kata Kuku Farm, The Magic Sound.